Naam, mtazamaji popote ulipo, jioni njema na karibu kwa taarifa kamili za KTN leo siku hii ya Jumaa, ikiwa ni Alhamisi ya tarehe 7 mwezi wa Aprili 2016. Jina langu ni Ali Manzu. Benki Kuu ya Kenya imeiweka benki ya Chase chini ya urasimu kupitia kitengo chake cha usimamizi wa halmashauri ya bima kwa muda wa miezi 12 kwa kile ambacho wamekitaja kuwa mapungufu ya usimamizi wa fedha za umma. Haya yanajiri baada ya wasimamizi wakuu wa benki hiyo hapo jana kujiondoa kwa muda ili kupisha uchunguzi. Kulingana na gavana wa Benki Kuu ya Kenya Patrick Njoroge, anasisitiza ni sharti taasisi hizo za kifedha zifuate sheria kikamilifu. Saidah Swaleh anaarifu kwa kina.
Wateja kutoka pande tofauti jijini Kisumu walirauka kuwahi kuzitoa pesa zao katika benki ya Chase baada ya kupewa ahadi kuwa kulikuwa hakuna haja ya kuingia tumbo joto, hasa baada ya ujumbe kusambaa kwenye mitandao ya kijamii kwamba benki ilikuwa matatani. Lakini walipofika walipata ilani ikiwa imebandikwa milangoni, milango iliyofungwa na kutokubali wateja wowote katika matawi yote 62 ya benki hiyo humu nchini.
Director wa Central Bank alisema it was just mere allegation. Tunashindwa ni mere allegation aje na tumepata kweli imefungwa.
Tuka sana, hata sasa niko na school fees, niko na mtoto wa form 3, niko na wengine anaingia form 1 next year, na pesa zangu zile deposit zangu zingenisaidia. Sasa sina hata vision, sioni hata mbele itakuwa namna gani.
Hapo jana mwenyekiti wa benki hiyo Zafrullah Khan na mkurugenzi mkuu Duncan Kabui walijiondoa kwa muda baada ya hitilafu kwenye utaratibu wa kuandaa ripoti ya hali ya kifedha ya benki. Na hii leo Benki Kuu ya Kenya imetangaza kuiweka benki ya Chase chini ya mrasimu kwa muda wa miezi 12. Hatua hiyo inachukuliwa kama tahadhari ya kuwalinda wenye pesa zao kwenye benki hiyo.
It is decided that the bank goes into liquidation, and at that point, the insured amount, which is 100,000, is executed. So you get that minimum amount. We are miles away from that. We've just started the operation. And I think the point here is let's wait and deal with the shareholders. After all, they say that they'll come ASAP.
Kufuatia hatua hiyo, wateja wengi leo wameshindwa kutoa pesa zao hata wakitumia kadi za ATM, wakishindwa wamgeukie nani, huku shughuli zao zikiwa zimekwama.
Pesa yangu yenye iko hapa ndani ni pesa mingi. Actually, to be honest, pesa yangu imefungiwa ndani hapa ni 3.45 million.
Nitaenda kulala kwa Lake Victoria huko nikufe, maji iende na mimi, kwa sababu pahali nitapata hii pesa sina, na pahali nitapata school fees pia sina, kwa sababu nimeona hii notice ya Central Bank ni after one year.
Ni hali iliyozua mtafaruku hususan katika mitandao ya kijamii, wengi wakiuliza ni mkondo upi benki za Kenya zinafuata, ikiwa ni miezi kadhaa baada ya kufungwa kwa benki ya Imperial mwaka jana na baadaye benki ya Dubai. Gavana wa Benki Kuu Daktari Patrick Njoroge ameonya kuwa sheria lazima zifuatwe.
We do see the pain that people that do not have access to their resources will go through. There's no denying it. But in that sense, we still need, this is why you need a sort of an unbiased regulator who will look at the interest of all without fear or favor.
Saidah Swaleh, KTN News.
Mtazamaji, hali ndiyo hiyo ilivyo hivi sasa. Ilianza na benki ya Imperial na sasa tuko katika benki ya Chase. Kwingineko, Walter Barasa huyu ni mmoja wa watu ambao wanaotafutwa na mahakama ya ICC kwa madai ya kuvuruga ushahidi dhidi ya waliokuwa washukiwa wakuu wa ghasia za baada ya uchaguzi. Amejitokeza mapema hii leo na kudai kwamba haogopi kukamatwa na maafisa wa ICC. Akizungumza na KTN leo, Barasa amemshtumu mwendeshaji mashtaka Fatou Bensouda kwamba alishindwa kupata ushahidi wa kutosha dhidi ya naibu wa rais William Ruto na mwanahabari Joshua Arap Sang, na badala yake ameelekeza hasira zake kwa samaki wadogo ambao wasiokuwa na hatia.
Mimi kesi yangu iko kotini ambaye imefika kwa appeals level. Mimi naomba yeye atulie na ongoje mpaka ile wakati koti ya Kenya itaamua ya kwamba Walter na wenzake wapelekwe kule ng'ambo kama wako na mashtaka ya kujibu. Lakini sasa hivi kufuatia ile hali duni, mwenyewe na watu wake wa mkono walikosa kutekeleza kazi kamili, kesi ikaanguka. Naomba asijaribu kutulia sana vile.
Asijaribu kutulia sana kule. Sisi hatukukuwa witnesses.
Na mtazamaji, tuliweza kumpata mapema jioni hii katika sehemu moja kaunti ya Uasin Gishu. Hata hivyo, tukiwa bado tuko kwenye masuala ya ICC, hatimaye mwanahabari Joshua Arap Sang amepasua mbarika kuhusu masaibu yaliyomsibu kwa muda wa miaka 6 kwenye mahakama ya ICC huko Hague. Akizungumza siku mbili baada ya kuondolewa mashtaka, Sang alitangaza kuwasamehe wale ambao walioliorodhesha jina lake kwenye msumeno wa ICC kupitia barua ya Ocampo iliyokuwa na majina 6 akiwemo mbunge wa Gatundu ya Kusini Moses Kuria. Sang ametangaza azma ya kugombea wadhifa wa kisiasa kupitia tikiti ya Jubilee Alliance mwaka 2017.
Kimya cha Joshua Sang na safari zake za mara kwa mara kuelekea Hague zimefikia kikomo, na fursa ya kuyatoa yaliyojaa moyoni ameipata, na ndiyo maana sasa anayachanganua yaliyomsibu,
It was political, instigated, and up to now I've not known the reasons why my name was there.
na baadhi yao wakatajwa.
My friend Moses Kuria came out himself and said clearly, and it's true, he's not lying. I know many people said he's lying, he's just trying to cover so that to save face for Jubilee. No, he was among them.
Mwezi Septemba mwaka jana, mbunge wa Gatundu Kusini Moses Kuria aliwaacha wengi vinywa wazi kwa kudai kuwa mmoja wa wale waliowatia matatani naibu rais William Ruto na mwanahabari Joshua Arap Sang mbele ya ICC.
Wakati tulikuwa tunapeleka mamlaka yetu huko, Martha Karua ndiye alikuwa kiongozi wetu kupeleka huko.
Aidha, Kuria aliwajumuisha wanasiasa wengine kwenye orodha ya wale waliosababisha Sang na Ruto kujipata taabani.
Naye Martha Karua akuje, tukienda kwa njia tuchukue Anyang' Nyong'o, tuchukue Raila, tuende tuambiane ukweli.
Lakini Sang amesema hana kinyongo na Kuria au wenzake waliomchongea, kwani sasa yu huru.
He is a hero, somebody who said the truth. Those who are sitting on the truth, come out, will forgive you.
Kwa sasa anapania kuzamia uwekezaji na siasa mwaka 2017.
It can be any, it depends with the people. But the loudest voice are coming for senator and governor.
Kwa upande wake, naibu rais William Ruto ambaye pia aliondolewa mashtaka ICC ameonekana kudumisha kimya kuhusu masaibu yake. Akiwa nchini Ujerumani, Rais Uhuru Kenyatta amekutana na mabalozi wa mataifa ya Afrika jijini Berlin na kushukuru Umoja wa Afrika kwa uungwaji mkono. Mark Namaswa, KTN News.
Siku moja baada ya baadhi ya wakazi kutoka kaunti ya Uasin Gishu kusherehekea kutupiliwa mbali kwa kesi iliyomkabili naibu wa rais William Ruto pamoja na mwanahabari Joshua Arap Sang, mwathiriwa mmoja wa ghasia za uchaguzi aliyeathirika katika eneo la Naivasha amejitokeza na kuelezea kutamaushwa kwake na sherehe hizo. Alizungumza na mwanahabari wetu Elvis Kosgei na kumsimulia masaibu yake.
Tangu post election violence 2008, mimi kama mwathiriwa wa Naivasha sijapata compensation yoyote na serikali.
Hiyo kesi ambayo imeweza kukamilika, ambayo ilikuwa ilimhusisha mwanahabari Joshua Sang na naibu wa rais William Ruto, ilikamilika mnamo siku ya Jumatatu. Je, wewe ukiwa mwathiriwa wa ghasia ya uchaguzi, ina maana gani kwako haswa?
Kama kweli wanafurahia hii kesi imeisha, watukumbuke na sisi kwamba na sisi tukaweze kupata joy ndani ya moyo zetu kwamba tuko Kenya kweli. Sababu kama mimi sasa, mimi bado ninalia, sijui kama niko Kenya na sijui kama mimi ni Mkenya, sababu wale wengine wamesaidiwa, kuna watu wamesaidika, kuna watu wamekaa vizuri, lakini sisi bado tunaendelea kukaa kwa watu, bado tunaendelea kuteseka, kutembea huku na huku. Ndio hatuko kwa hema, lakini hatuna makao.
Serikali ikiwafidia na iandaa ile hafla labda ya kuwakutanisha pamoja, labda watakuwa wamekidhi baadhi ya mahitaji ambayo mnataka.
Watu walinajisiwa, kuna watu wamepitia shida, wengine walipata hata ukimwi, lakini government, serikali ama yeyote yule, hakuna mtu ameongelesha mtu, hakuna mtu amemtembelea juu ya hali yake, hata kujua story like kama sasa venye mimi natoa story. Unaunganisha watu wapi? Unaunganisha wale hawakuathirika, sababu wale wanaenda mkutano ya kiwanja ni wenye hawakuathirika, wanaenda wakiimba huko kwa kiwanja.
Na watu kama mimi siwezi enda kwa kiwanja, nitaunganishwa na nani? Sababu wamekuwa clean ICC. Wacha hata na hapa chini mashinani kwa waathiriwa wakuwe sawa. Tukienda election tuimbe nyimbo moja sote.
Ni maneno yake mwenyewe mwathiriwa wa ghasia ya uchaguzi mwaka 2007, mwaka 2008. Elvis Kosgei, KTN News, katika kaunti ya Uasin Gishu.
Kwingineko, Jaji Philip Tunoi alipata afueni ya muda baada ya jopo linalomchunguza kukubali ombi la kuahirishwa kwa vikao vyake hadi siku ya Jumanne wiki ijao kutokana na kukosekana kwa wakili Fred Ngatia aliyekuwa katika mahakama ya rufaa akimwakilisha kutokana na ile kesi ya kustaafu kwake. Kutokana na hilo, mtazamaji, Tunoi alitaka kesi iliyoko mahakamani kusimamishwa hadi pale jopo litakapokamilisha uchunguzi wake. Francis Mtalaki na taarifa zaidi.
Ni afueni kwa jaji wa mahakama ya juu zaidi Philip Tunoi baada ya ombi la kusimamishwa kwa vikao vyake hadi Jumanne wiki ijayo kukubaliwa na jopo linalomchunguza kwa madai ya kula mlungula wa shilingi milioni 200. Sababu ya kutaka kuahirishwa kwa vikao ni kuwa wakili wake Fred Ngatia alikuwa katika mahakama ya rufaa akishughulikia kesi inayohusu kustaafu kwa umri wake ambayo vilevile inamhusisha jaji Philip Tunoi.
The civil appeal is determined otherwise, and I know there is a lot of arguments both sides, then we stand the risk of the tribunal being rendered superfluous.
Jopo hilo linaloongozwa na Sharad Rao likakubaliana na Tunoi na hivyo kikao kikakamilika chini ya dakika 20. Vikao vya leo havikuwa vya faragha baada ya Tunoi kubadili uamuzi wake wa awali, lakini mawakili wake sawia walitaka muda zaidi ili kupiga msasa stakabadhi zilizowasilishwa mbele yao. Tunoi pia alilalamikia hatua ya jarida moja humu nchini kuchapisha taarifa zisizowiana na kile alichosema kuwa si ukweli na kutilia shaka iwapo jopo hilo litatumia vyombo vya habari kuwafikia uamuzi wao. Tunoi ambaye yupo katika utepe wa taaluma yake kwa mara hii yote amekuwa akishikilia msimamo kuwa yeye ni mweupe kama pamba. Francis Mtalaki, KTN Leo.
Msafara wa KTN News leo umetua katika kaunti ya Nakuru na viunga vyake, wakazi wakipata fursa ya kutangamana na wanahabari wa KTN News, runinga ya kipekee nchini Kenya ambayo inatamba katika ukanda mzima wa Afrika Mashariki, iliyofungua ukurasa mpya kukuletea wewe mtazamaji matangazo saa 24. Msafara huo hapo kesho utaelekea katika kaunti ya Uasin Gishu. Mpango huu unanuia kutoa fursa kwa mashabiki kutangamana na watangazaji wa KTN News kinachomilikiwa na Standard Group.
Hapo unaona t-shirt ya Wapi makofi ya Kalonzo na
We're available on all platforms, all free to air, as well as DSTV and GoTV, and it's been great. We've met with the people in Nakuru and we've had such a warm reception. So we're looking forward to more. We're looking forward to Eldoret, we're looking forward to Kericho, we're looking forward to Mombasa, and to just spread the message about KTN News, the new 24-hour news channel where you get the whole story. And it's been exciting.
Huwa na watch KTN News, Zilizala Viwanjani na Hassan Juma ndio uleteo kipindi na huwa wananibamba sana.
Tena mtazamaji, tuendelee na taarifa zaidi kwenye meza ya KTN Leo michezo. Mkufunzi wa kikosi cha raga cha wachezaji 7 humu nchini Benjamin Ayimba alifanya mabadiliko kadhaa katika kikosi chake kitakachoiwakilisha Kenya kwenye awamu ya Hong Kong na michezo ile ya Singapore. Mbivu na mbichi itabainika kuanzia hapo kesho siku ya Ijumaa majira ya saa 7 mchana pale Kenya itakapoanza kampeni yake dhidi ya Samoa katika mechi ya kundi A linalojumuisha mibabe New Zealand na Ufaransa.
And Monday is the captain.
Katika awamu ya Hong Kong mwaka uliopita chini ya ukufunzi wa Felix Ochieng, Kenya ililazwa kwenye michuano yake ya makundi na kumaliza mwisho kwenye kundi D bila ya kusajili ushindi wowote dhidi ya mibabe wa Marekani, Uingereza na Wales. Kibarua cha Shujaa mwaka huu kwenye kundi A kitakuwa ni dhidi ya Samoa, New Zealand pamoja na Ufaransa. Kenya itafungua kampeni yake Ijumaa tarehe 8 majira ya saa 7 na dakika 10 dhidi ya Samoa, kikosi ambacho kilishinda maarifa vijana wa Ayimba katika mkondo wa Vancouver. Kibarua kitazidi kuwa kigumu siku ya Jumamosi pale Kenya itajitosa ugani kwenye mechi yao ya pili, upinzani ukiwa ni kutoka kwa mibabe wa New Zealand saa 12 na dakika 40 asubuhi.
Dakika 18 baada ya saa 4 asubuhi, Shujaa itagaragazana dhidi ya Ufaransa. Mkufunzi wa Kenya Benjamin Ayimba alifanya mabadiliko kadhaa katika kikosi chake, huku Frank Wanyama akirejea kikosini pamoja na Nelson Noyo.
Oh, yeah! Get out of my way!
Scrum half Robert Aringo na Alvin Otieno aliyejumuishwa kikosini kwa mara ya kwanza ni kati ya mibabe wa Kenya wanaotarajiwa kung'aa, huku Shujaa ikiwa na ari ya kuboresha matokeo yao. Moses Wahisi, KTN Michezo.
Kwingineko, timu ya taifa Harambee Stars imeshuka nafasi 12 chini kwenye orodha ya FIFA. Kenya kwa sasa inaorodheshwa katika nafasi ya 115 kutoka nafasi ya 103 iliyokuwa ikishikilia mwezi uliopita. Hii ni kufuatia matokeo duni hasa baada ya kulazwa na Guinea Bissau nyumbani na hata ugenini katika mechi za makundi ama michuano ya makundi kutafuta nafasi ya kufuzu ya michuano ya taifa bingwa barani Afrika. Guinea Bissau ambao walikuwa nafasi ya 45 chini ya Kenya sasa wamepanda hadi katika nafasi 102. Algeria wangali wanaongoza katika mataifa ya Afrika huku Ushelisheli wakishikilia mkia. Argentina anaorodheshwa katika nafasi ya kwanza duniani huku Belgiji, Chile, Colombia na Ujerumani wakimaliza katika tano bora. Na bingwa wa dunia katika michezo ama mchezo wa urushaji mkuki Julius Yego ana matumaini kuwa Kenya imetimiza matakwa ya shirikisho linalokabiliana na dawa zilizopigwa marufuku, yani WADA, na haitazuiwa kushiriki mashindano ya Olimpiki. Shirikisho hilo lilikuwa limetoa makataa ya tarehe 5 mwezi Aprili ili kuthibitisha kuwa mikakati yote iko sawa katika vita dhidi ya dawa ambazo zimepigwa marufuku. Licha ya kushindwa kupitisha mswada wa sheria hizo bungeni, viongozi wa riadha nchini wanaimani kuwa hatua zilizochukuliwa kufikia sasa zinatosha kuishawishi WADA kuwa kila kitu kishwari. Hata hivyo, Kenya imeongezewa muda wa mwezi mzima kuhakikisha kwamba ametimiza matakwa hayo.
For me, I was waiting to see what will happen because I didn't want a situation whereby you get the news that Kenya has been penalized because of a failure to comply with the WADA thing. But I want to say that the government should come up very fast, pass the bill, and everything goes on well. Doping is a menace, and it's a worldwide thing. It's not only Kenya, and Kenyans are not dopers. We are not.
Mtazamaji, kufikia hapa hatuna la ziada. Asante sana kutazama taarifa za KTN leo. Kwenye muda usiokuwa mrefu nitaingia kwenye KTN News ambapo tutakuwa na mahojiano yetu. Ikiwa leo ni siku ya Alhamisi, basi tunaangazia swala la afya yako. Jina langu naitwa Ali Manzu, hadi hapo kesho, kwa heri.